Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, nimeulizwa swali na mmoja kati ya watazamaji wetu, nikaona nije kujibu hili swali mbele yenu ili na nyinyi muweze kupata faida. Nimeulizwa kuhusiana na mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni halali? Kama hii michezo wanaocheza kina Twaha Kiduku, Hassan Mwakinyo, Dullah Mbabe, sijui kuna Ibrahim Class, wenyewe wanajijua huko majina yao. Sasa mmoja kati ya watazamaji ameniuliza, huu mchezo wa ngumi watu wakapigana, wakapasuana, wakaumizana, baadaye wanapewa pesa, ni halali ama ni haramu katika Uislamu? Taib, wanawachuoni wanasema mchezo wa ngumi, mchezo wa kupigana ngumi, masumbwi, mandonga, mtukazi, ni haramu. Huu mchezo ni haramu kwa kauli ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema idha daraba ahadukum falyattaqil wajha, atakapopiga mmoja wenu, ima kumpiga mke wake ama kumpiga mtoto wake ama kumpiga mwanafunzi, basi Mtume anasema falyattaqil wajha, ajiepushe na uso. Yani unapompiga mathalan mke wako amekosea, ama unampiga mtoto amekosea au mwanafunzi, anasema Mtume jiepushe na kumpiga usoni, jiepushe na kumpiga usoni. Hadithi hii imesimuliwa na Abu Huraira na imepokewa na Abu Daudi, ni hadithi nambari 4493 Walbazaru, na Bazari pia ameipokea, ni hadithi nambari 8670. Na Mtume amekataza kupiga uso, kupiga usoni. Na katika mchezo sasa wa ngumi, kama huu mchezo wanaocheza au kina Twaha Kiduku, Twaha na kina Hassan Mwakinyo, ili upate maksi lazima mtu umpige usoni. Yani ile ngumi ya usoni ndio yenye maksi sana ile, jambo ambalo Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amelikataza. Kwa hivyo tunasema kwa kauli ya wanawachuoni wanasema mchezo wa ngumi ni haramu. Labda iwe unajifundisha mchezo wa ngumi kwa ajili ya kinga, ya kujikinga we mwenyewe, ukajifundisha karati zile wenyewe wanasema, ukajifundisha hiyo boxing na nini, sio haramu kwa nia ya kutaka kinga we mwenyewe na kujitengeneza kiafya. Lakini sio unacheza ngumi kwa ajili ya kwenda kupigana na mwenzio ulingoni, umpige ngumi za uso aharibike ili wewe upate pesa, ni haramu. Walharamu ma yuthabu tarikuhu imtithala wa yustahaqu al-ikaba fa'iluhu. Na jambo la haramu kama wanawachuoni walivyosema, ma yuthabu tarikuhu imtithala, ni jambo ambalo la haramu mtu akiliacha jambo la haramu. Mtu akiliacha, ma ni ile jambo ambalo yuthabu tarikuhu, mtu mwenye kuacha jambo la haramu anapata thawabu, lakini kwa sharti imtithalan, iwe ni kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaacha jambo la haramu sio kwa ajili ya kufuata amri ya Allah. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaacha zinaa, lakini sio kwa ajili ya kufuata amri ya Allah. Mtu anaweza akaacha zinaa kwa kuogopa ukimwi, au mwingine akaogopa gono au kaswende. Mwingine anaweza akaacha sigara, uvutaji wa sigara kwa kuogopa nini? Kwa kuogopa kansa. Mwingine anaweza akaacha wizi kwa kuogopa kupigwa na watu, anaogopa nitapigwa nitakufa. Huyu hapati thawabu.
Kwa sababu ameacha zinaa kwa kuogopa ukimwi, sio kumwogopa Allah. Kwa hiyo sio imtithalan, sio kwa kufuata kauli ya Allah amesema wala takharabu zina, msikurubie zina, bali yeye kaiacha kwa kuogopa ukimwi, hapati thawabu. Kwa hiyo jambo la haramu wanasema yuthabu tarikuhu imtithalan, mtu analipata thawabu kwa kuliacha kwa kufuata amri ya Allah. Wa yustahaqu liqaba fa'iluhu, na mtu mwenye kulifanya ni haki yake kuadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo huu mchezo ni wausie vijana ambao wanacheza huu mchezo, muachane nao, msicheze kwa nia ya kutaka kwenda kushindana maulingoni ili mpate pesa. Cheza boxing, cheza karate hizo na nini, kwa lengo la kutaka wewe mwenyewe kujiweka sawa mwili wako na kwa ajili ya kujikinga. Hata siku uko na mke wako umekutana na mtu anakubabaisha, basi unampiga ngumi za maana, anakuachia unaendelea. Sio unakutana na wauni, shekhe tuachie shemeji huyo, alafu wewe mwenyewe basi na wewe tena hauna hata mazoezi, unamwacha mke wako unaondoka, utaingia motoni shekhe. Kwa hiyo hilo ndio jawabu. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.